Pride.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, hizi ni exclusive za IMELDA MTEMA kupitia Global TV. Nina wakati mzuri sana kwa sababu nina mtu ambaye tunaenda kufanya naye interview nzuri, na ninajua basi huko ni kipenzi cha watu. Ni moja ya tunda ambalo liko ndani ya tamthilia nzuri inayoendelea hivi sasa kupitia DSTV. Anaitwa Eva. Watu wanamjua kama Eva kwenye, lakini jina lake kabisa ni Lisa, na yeye mengine ataenda kuyaweka na akayaelezea ili watu wajue. Tunajua sana upande wake wa kuigiza au anachokifanya kwenye tamthilia, lakini upande wake wa pili hatujui. Tunajua ile maisha ya kuigiza. Basi ngoja tutaenda kuzungumza naye tuweze kujua sasa maisha yake upande wa pili. Hapa tulipo bwana ni nyumbani kwake. Tumefika nyumbani, kila kitu kipo. Yaani tumepata wasiwasi kidogo, lakini tutaenda kumuuliza maswali yote na atatujibu. Uko na mimi IMELDA MTEMA, nyuma ya kamera niko naye Bernardine Balema. Naomba uendelee na uisikilize vizuri kabisa interview.
Exclusive za IMELDA MTEMA.
Eva, mambo.
Nzuri David.
Mbona unacheka?
Hamna, nimefurahi tu. Nimefurahi kupata wageni.
Kweli huu ni ugeni mkubwa, maana tumekuja jopo.
Jopo. Ni ugeni mzuri pia, lakini kwa sababu pia umekuja nyumbani.
Kweli kabisa ni vizuri kwa sababu tumefika nyumbani, maana nyumbani ndio sehemu sahihi kwanza, namba moja. Lakini ni vizuri pia kujua unaishi wapi. Hilo nalo ndio la msingi.
Mimi naona tu ni kwa sababu ni watu wengi wanaenda kuona, ambapo niseme mimi naishi hapa hapa Dar. Kusema location, Unajua?
Ndio nasema ni kwamba ni vizuri kwa sababu hata sisi tumepata nafasi ya kujua unaishi wapi.
Yeah, ni vizuri kwa sababu nyewe mmejua. Yeah, kifamilia familia.
Kwanza kabisa kiukweli tumeingia hapa ndani tumekuwa surprised kwa sababu tumeingia sehemu nzuri sana, na ni sehemu ambayo utafikiri mtu ni mtu ambaye amejipanga hasa, kila kitu kiko sawa. Nataka kufahamu unaishi na nani
Mimi naishi mwenyewe.
kabisa?
Mwenyewe mwenyewe, yani naishi mwenyewe mwenyewe.
Eva, ni kweli unaishi mwenyewe, lakini kila kitu ambacho kiko hapa tunakiona kama, yani kuna watu wanaambia msichana Eva ni bado msichana mdogo na anafanya sanaa, lakini sehemu tuliyokuja ni sehemu nzuri, mandhari nzuri, kila kitu chake cha hapa ndani kizuri. Wengi wao wanafahamu kwamba labda wanajua kutakuwa kuna mkono wa mtu basi unampush kidogo.
Mkono wa mtu kunipushi? Amna, it's all me. Labda. Amna, ni mimi tu mwenyewe, to be honest, yeah.
Najua kali.
Tuseme tu it's all jua kali, kwa sababu ndo kitu kikubwa ambacho nakifanya sasa hivi. Kwa hiyo it's all jua kali, jua kali na mishe mishe zingine tu hivyo za kuhangaika na maisha, lakini it's all me.
Wewe ni wewe peke yako, wewe na nyumba yako, wewe na sehemu yako unayoishi na garden yako pale nje basi.
Ndo maana naishi mwenyewe, yani it's all me.
Lakini swali ninalokuuliza mimi, Lisa, umenipenda kutumia si Eva, nafikiri unakutana nalo kila kona kwamba unakaa hapa mwenyewe kweli? Kodi analipa nani? Kila kitu chukua. Hili swali ni kwa ni mara ya kwanza kusikia kutoka kwangu?
Mara nyingi sana. Sio wewe tu, kuna mtu mwingine ananiuliza, kwani unaishi mwenyewe? I'm like, okay. Unaishi mwenyewe? I'm like, yeah, naishi mwenyewe kwa sababu mimi kuanzia naanza kutafuta maisha nilikuwaga naishi mwenyewe. Ndio nilivyokuja Dar nilipokelewa na mtu rafiki yangu. Nikawa nakaa kwake, then nilianzia pale kwake. Mimi nimeanza kununua kitanda, niko kwa rafiki yangu dada mmoja hivi ambaye ndo alinipokea mjini. Tulisoma wote zamani shule moja. Na alikuwa ni rafiki yangu lakini alikuwa amenizidi darasa moja. Kwa baada ya kumaliza shule na nini na nini, tukawa tunawasiliana sasa kwa sababu nilikaa kijijini, maisha siyaelewi, wenzangu wanaenda shule, wengine wanapelekwa vyuo na wazazi wao. Kwa mimi hamna mtu yote alionihangaikia kwenye what next, kwa sababu nilikuwa mtoto wa form 4. I mean, huna plan. Kwa hiyo hivyo baada ya hapo nikawa tu nimekaa nyumbani kwa kama mwaka, nikachoka. Kwa hiyo nikaanza kusema sasa, kwa sababu unajua ukikaa sana nyumbani wazazi nao wanakuchoka, unakuta huna kazi, unaamka tu unakula unalala. Hamna. Wazazi wanachoka, ndugu wanachoka, ndugu wanachoka vibaya wewe. Ndugu wanachoka vibaya sana. So nikamtafuta rafiki yangu, tukawa tunawasiliana, nikamuelezea hali halisi, nikamwambia ndugu yangu, hali huku ni tete, tunafanyaje?
Hivyo akaniambia, mimi nipo Dar nafanya fanya kazi huku nahangaika hangaika nini. Alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli moja ilikuwa Ilala. Basi nikaongea naye, akaniambia basi njoo. Nikamwambia itabidi tu nije kwa sababu sikuwa na plan. Ningesema siendi na ninakaa Moshi. Hapana. Ningekuta nishaolewa na watoto labda 7 saizi.
Uko Moshi.
Kwa hivyo, kwa hiyo nilikaa kwake for labda sijui mwaka au miwili hivyo. Kwa hiyo nimeanza kununua kitanda niko kwake, nimenunua godoro niko kwake, na tulikuwa tunakaa tu chumba kimoja. Nimenunua TV, mimi napenda sana TV. Yeah. Nilinunua TV kabla ya vitu vyote na niko kwa mtu. Mwenye nyumba mwenyewe ana TV la mimi nilikuwa nayo.
Na kabla ya kwenda mbele zaidi, tukirudi nyuma, wakati kabla hujaendelea mbele ulisema kwamba ulikuwa Moshi na ulikuwa yani hamna mtu anayekuhangaikia. Hii kwa nini ilikuwa hivyo?
Nadhani unajua ikoje? Kwanza mimi nimelelewa na baba yangu mdogo na mamangu mdogo. Yaani mdogo wa baba yangu ndo alinichukua Moshi. Ndo nilichukuliwa Moshi nikapelekwa kwake. Kwa ndo wamenilea, wamenisomesha, ndo nimekaa pale yani kuanzia niko darasa la kwanza Singida huko. Kwa hiyo mimi nimekulia Singida, nimesoma shule ya msingi, sekondari mpaka nimemaliza sekondari. Wamenilea wao, wamenimaliza. Lakini sasa nilipomaliza shule ilibidi tu niende kwetu. Sababu sasa wewe utafanya nini? Si ushamaliza, ulikuja umesaidiwa, umesoma umemaliza. Ukiangalia unaona okay. Itabidi tu uende kwenu. Sasa ukirudi nyumbani pia unakuta nyumbani kwenyewe hali ni mbaya kuliko hata kule. Lakini kule sasa huna tena, utakaje tena kwa watu kama hivyo. Lakini nyumbani pia hali ni mbaya. Hali ni mbaya kuliko huko nilikokuwa. Kwa hata kitendo cha mimi kurudi nyumbani nilionekana kama ni mzigo. Nilikuwa ni mzigo kwa sababu unaweza ukakaa hivi unasikia kabisa ndugu anasema huyu mzigo amekaa hapa, si aende kwa babake. Yaani kwa kama mpira, yani ukienda kwa ndugu wa mama wanataka uende kwa baba. Ukienda kwa ndugu wa huku wanataka uende huku. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kipindi mimi nilikuwa kama mpaka unakaa unajifikiria okay sasa. Mama yangu kipindi hicho mama yangu alikuwa hai, alikuwa ameolewa. Kwa hiyo unajiuliza sasa nitaenda kukaa kwa mama yangu, mama yangu anakaa na mwanaume wake ambaye pia sio baba yangu na wana mtoto wao mmoja. Kwangu mimi I was like ngoja tu nikapambane mbele ya safari. Basi ndio hivyo. Kwa sababu ndugu wanakuja wanaondoka, upo, wenzako wanaenda shule, wa vyuo wamepelekwa, wa nini wa nini, wewe umekaa tu. Basi nikaona tu bwana wewe nikafia mbele. Nitajua huko huko.
Kwa hiyo ndo ukaja Dar es Salaam sasa kuanza maisha tena ndani ya chumba kimoja na rafiki yako.
Na rafiki yangu anaitwa Monica.
Sasa baada ya kufika Dar kuna kitu chochote uliendelea kukifanya ili kuweza kuboost maisha yako?
Yaani nilivyoongea na yule msichana alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli. Akani kwa sababu hata nauli ya kuja Dar nilitumia. Yaani hakuna mtu yote anayejua hivi vitu zaidi ya bibi na yeye Monica. Hata nauli ile ya kuja Dar alimuomba bosi wake. Bwana na mdogo wangu na ndugu yangu anatafuta kazi lakini hapa anaweza akatufaa akafanya kazi sijui ni nini. Kwa hiyo bosi wake ndo alinitumia mimi nauli. Kwa hiyo nikatumiwa nauli nikaja Dar. Tayari nakuja kufanya kazi. Kwa hiyo nikaja, nilivyokuja nimeenda pale tulikuwa tunafanya kazi pale kwenye ile hoteli. Lakini it was so hard for me.
Kwa nini?
I was so young. Yaani Diamond hapa unavyoniona ndo mdada hapa. Nafikisha 30 anytime soon. Umeona? Nishakuwa mkubwa. Ndo mwili huu. Yaani ndo hivyo unavyoniona. Kwa imagine like miaka 10 na ngapi nyuma nilikuwaje?
Ulikuwa mtoto mdogo zaidi.
Nilikuwa ni mtoto kiasi kwamba yani unaenda unamhudumia mtu, mtu anakuangalia, anakuuliza hujambo? Unaambia yes jambo, shikamoo. Emka, una matatizo gani? Kwa nini uko hapa? Unaelewa? Yaani mtu anakushangaa kwa nini uko hapa? Sasa utamjibu nini? Shida. Unamjibu nini? Unabaki tu. Kwa nini uko hapa? Una mtoto? Yaani watu wanahisi pengine vile vitu nafanya au niko kwenye yale mazingira kwa sababu labda ni kuna kitu ambacho ni lazima ni fight. Lakini it was all for me. Kwa sababu nilikuwa najua baba yangu hana mia, mama yangu hana chochote, ndugu ni ndugu tu, ndugu hawezi kufanyia chochote. Mwisho wa siku ndugu ana watoto wake, ana familia zake. Kwa hiyo sikuwa na ule muda wa kukaa nianze kulaumu, mimi hawanisaidii, mimi muda wa kujitia unyonge sina kiukweli. Kama naweza kufanya kitu, siwezi. Kwa hiyo yani ilikuwa inaniwia ugumu kwa sababu watu wanakuja, mtu mwingine anakubul, anaona kama huyu vipi?
Mbona ni mdogo sana? Sasa mimi wakiniuliza vile vitu, kwa sababu mimi ndo najua ninayoyapitia, unakuta tunaanza kulia. Nalia, nakaa, nalia. Nalia. Naendelea nafanya kazi za watu, macho yamenivimba. Hivyo.
Baada ya hapo sasa uliendelea na hiyo kazi ndio ikakutoa kwenye maisha, au kuna kazi nyingine uliona kwamba hapa nimeshafika na nimeijua jiji kidogo naweza nikasonga kuangalia kazi nyingine?
Kwanza wakati tunafanya hiyo kazi, tulikuwa tunafanya, lakini rohoni mwangu yani nasema hichi sio kitu changu. Yani mimi nina vitu vyangu mwenyewe. Nilikuwa nasema hichi sio kitu changu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya, alafu kipindi hicho yule ndugu yangu alikuwa na rafiki yake fulani hivi. Alikuwa kama mwalimu wa mazoezi, wale wanaofundisha vikundi wale. Kwa akawa anakuja pale nyumbani, tunakaa tunapiga piga story. Huku naendelea tu na mahangaiko yangu mengine ya maisha. Anakuja pale nyumbani tunapiga piga story. Ananiambia ujue wewe unafaa kuigiza. Hajui kama mimi napenda. Kwa sababu mimi wakati niko shule nilikuwa naandika story. Waliosoma na mimi wanajua naandika hadithi. Na macounter book yapo humu ndani ya miaka mingi iliyopita, nilikuwa naandika hadithi. Na wakodishia wenzangu. Wanasoma wananipa hela. Shule huko sekondari, maisha magumu. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo kitu, lakini sasa nilivyoingia kwenye kutafuta maisha unakuta vitu vinakuwa vingi. Kuna baadhi ya vitu unaviacha, unaangalia ambacho kinawezekana. Kwa hiyo kuandika nikaachaga. Nikawa sana na mimi sasa hivi nataka kuigiza. Yule kaka akanipeleka kwenye kikundi fulani hivi cha maigizo. Tukaenda tukafanya mazoezi nini, wakanipokea pale. Kwa hiyo tukawa tunafanya mazoezi nini, wanakuja watu wanaambia kuna mtu atakuja atatoa hela tutashoot movie. Yaani nilianza kama hivyo. Hivyo, au inatokea mtu mnashoot kazi tu bure, unaona ngoja tu kuna siku. Shashoot sana mbona bure sana. Kwa hiyo yani process ilianzia huko. Kinachonifanya niishi mwenyewe mara nyingi ni kwa sababu nilikuwa na utafuta sana. Nilikuwa natamani niwe na sehemu ambayo naweza kusema kwangu. Kwa sababu niliishi maisha ya kutokuwa na, sina sehemu ambayo naweza kusema this is my home. Ukienda huko watu wanasema amekaa tu hapa siende kwa babake. Umeelewa? Ukienda kwa babako unasikia ndugu zako wanasema siende kwa mamake, mamake si yupo. Kwa hiyo anasema mimi nitakuja kuwa na kwangu. Na sijawahi kutamani kuishi na watu kiukweli. Mimi nilisaidiwa na mtu lakini vitu ni vingi.
Yaani kiufupi ni kwamba umekaa mwenyewe kwa sababu huu upekee ambao haujawahi kuupata. Yaani ulikuwa unakaa ukienda huku, yaani kama unasukumwa nenda huku, kutoka huku, yani hujawahi kukaa mwenyewe ukasema nafanya vitu vyangu.
Yeah. Sijawahi kuwa na mimi sipendi.
Pole.
Sijawahi kuwa na ile sehemu ambayo I can feel this is home. This is home. Yaani sijawahi kitu kuwa na hiyo. Ndio maana mimi nimeanza maisha na chumba cha 15,000. Lakini I was so happy kwa sababu kwangu. Kwangu hamna mtu atanifukuza. Hamna mtu atakuja niambie toka kwetu, toka kwangu. Utanianzia wapi? Kwangu. Ndio maana mimi napenda sana kuishi mwenyewe kwa sababu najua naepusha vitu vingi sana.
Kumbe huko nyuma kuna mtu alishakufukuza.
Huko tu kwa ndugu si ndo kama hivyo. Wewe unajisikiaje umekaa sehemu ndugu zako afu wanasema yani unasikia, unajua ile watu umechoka kiasi kwamba hausemwi. Ni umekaa hapa watu wanakuongea wako hapo kwamba usikie kwamba you need to go. Kwa hiyo yani hizo zilikuwa zinani kwa hiyo nilikuwa na ile nikiwa mdogo nilikuwa na ile kwa sababu niko kwao. Au kwa sababu niko kwao. Mimi nitakuja kuona kwangu. Kwa hiyo hiyo ilinipush na sasa hivi kidogo kidogo lakini niko sehemu yangu.
Na kwako ndio. Lakini wale wale si wanakuja?
Kwa sababu mimi sio wao. Wanakaribishwa kabisa. Sana.
Na unaeleza kwamba umeyasamehe lakini usahau.
Mimi nasamehe sana, wanaonijua wanajua. Sana, lakini ndio hivyo. Sitaki kuwa mzigo wa mtu.
Na Eva, kwenye Jua Kali mmekuwa ni watu pia mnaopendwa ukiigiza pamoja na Bill, wengi watu wanamjua kama Romy Jons. Hii couple vipi? Yani kuna ishawahi kuwaletea shida au ishawahi kupita huko njiani kuna watu wakawaambia namna yoyote vile kwa jinsi tu mnavyoigiza?
Kwa kapo kama kapo, kwa sababu ujue Romy nadhani ni mtu ambaye anajulikana na watu wanamjua ni mtu anajiheshimu Na ana ndoa yake na familia yake. Kwa sisi naona kama watu couple wanaipeleka story inavyoenda. Yani watu wanaenda na couple jinsi story inavyoenda. Mwanzoni kabla sijaamua kumprotect Bill and all that, watu walikuwa wanasema bana tupendi ako kanchadange bana, kacha kaka dada sikapende. Yani watu walikuwa wako wameibeba, wanaompenda sasa Romeo waliibeba kabisa kwamba huyu dem bana hapana. Mpaka watu wanamtumia message yeye, hata akiposti zile unaona comment anakuambia unasoma comment, naambia ya ni ushabiki tu naona, lakini hamna kitu kingine cha ziada.
Na kwenye Jua Kali unaigiza kamba, ndio maana nakwambia ukapime ukapime, ni kama labda umeathirika, sio? Na hili yewe kulibeba wewe kama wewe kwako likoje? Maana mwingine hata kuigiza tu ameathirika kwake ni ngumu.
Kwanza mimi ni mtu ambaye huwa sikatai character. Sikatai character kwa sababu ngoja nikwambie Daimeda, mimi ndio nitafanya vitu vingine, nitawekeza, nitafanya vitu vingine, lakini mimi napenda hichi kitu ninachokifanya sana. Unaelewa? Kiasi kwamba kuna muda nahisi kama sina plan B. Yaani ninapenda sana hii kazi kiasi kwamba sijawahi kuambiwa kitu nikaona sitaweza. Haijawahi kuja kichwani kwangu kwamba kuna kitu siwezi kukifanya kwenye acting. Ndio bado najifunza, bado sijawa mkali vile, lakini I'm still learning, najifunza na nini na nini. Lakini sijawahi kuona kitu ambacho naweza kusema siwezi kufanya. Kwa mfano, kuna series nilifanya inaitwa Rebecca. Inaonyeshwa sasa hivi ITV, ilikuwa DSTV. Ile Rebecca kulikuwa kuna scene ambayo natakiwa niingizwe kwenye jeneza kabisa, lakini sijafa, mzima tu. Mtu tu ananikomoa, ananiingiza kwenye jeneza, ananizika nikiwa hai. Ile scene nahisi kwa sababu ilikuwa ni kazi ya Mtitu. Mtitu mwenyewe alikuwa anaona kama Lisa huyu. Walikuwa wanaogopa hata kuniambia, yani walikuwa wanataka kucheat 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 ile. Si unajua ile. Tumekaa set. Nikamwambia director, mbona kama tunapoteza muda sana? Kwani ni nini kinatakiwa? Akasema unaweza kuingia humo. Sisi tunataka tu. Nikamwambia come on. Tuokoeni muda. Kwani si ni mbao? Let's just do this. Yaani mimi naichukuliaga vitu vya set kama ni set, vimesetiwa. It's not real life to me. Kwa hiyo ni rahisi. Ndio maana hata Lamata alivyoniambia bana hivi hivi na hivi na hivi na hivi na I was like, director. Ujumbe, ili mradi ujumbe unafika, message inafika. Na nimefurahi sana kwa sababu nadhani kuna haja ya watu wengi sana kuwa na elimu kuhusu mambo ya HIV and AIDS. Kwa sababu watu wengi sana hawajui, it's either hawajui au wanaogopa au hawafuatilii au pia hawajui kutokana na kwamba hakuna mtu ambaye, ni kitu ambacho nahisi watu wengi wanafanya kama ni jambo la siri, la siri kuzungumzia, lakini sio vitu vya siri. Tukija kwenye reality ya maisha, kila familia, almost kila familia imepoteza mtu kwa hivyo vitu au wapo watu wa hivyo. Kwa tupo watu ni wengi sana, kina Eva tupo ni wengi. Watu wasichukulie kama sijui nini. Mimi kiukweli haikuniogopesha kwa sababu najua ni kitu ambacho kinaweza kumtokea mtu yoyote muda wote saa yoyote. Yes.
Haya, na Eva, kwa Jua Kali tuseme sasa ni tamthilia moja ambayo imeweza kuzidi kukuinua, kukusimamisha hapo ulipotoka mpaka ulipo, japokuwa umecheza filamu nyingi, unaweza ukaiongeleaje kidogo tu?
Yani heme kwanza. Kwanza Jua Kali bwana, kwa mimi ni it's like a dream comes true kwa mimi. Kwa sababu unakumbuka mimi nimeanza kutamani kufanya kazi na Lamata kipindi hata tamthilia hazijaanza. Kipindi ndo wanashoot tu movies zile na kina Wolper kina nani kipindi kile. Kwa hiyo nilikuwa namuona na nilishawahi kumuomba mara nyingi sana kwamba Lamata, nataka kufanya kazi na wewe, nataka kufanya kazi na wewe, naomba nafasi. Kabla ya Kapuni. Kapuni ilivyoanza nikaona imeanza, nikamfuata nikamwambia Lamata, akaniambia hivi, nikwambie kitu. Mimi sitaki Lisa, nikupe hapo Rebecca inaruka. Akasema nimeona Rebecca unafanya vizuri, kumbe nilikuwa sijawahi kukuona. Lakini sasa hivi sina character ambayo inakufaa. Nataka nikupe character ambayo wewe mwenyewe ukicheza unacheza. Sio tu umetokea umeonekana nitakuwa sijakusaidia, umeona? Hivyo. Kwa hiyo wewe vumilia tu, nikasema anyway. Nikavumilia, Kapuni ikaenda ikaisha. But kila nikikutana naye lazima nimwambie Lamata mimi sina kazi mwenzio. Nikikutana naye lazima nimwambie Lamata mimi sina kazi mwenzako hivyo. Akaniambia subiri, usijali usijali.
Kwa hiyo Jua Kali ilivyokuja kipindi wanataka kunini, nikapigiwa simu. Niliambiwa nimekastiwa. Kwanza nililia. Nilikuwa mwenyewe. Nilikuwa mwenyewe lakini nililia nikasema, sasa ngoja nikafanye tu kazi. Maana yake sina chochote cha maana. Ngoja nikafanye kazi. Ni nini? Ilivyoanza Jua Kali nikasema ni mimi jamani nitafanya kazi. Si nikwambie siku tu napewa, ananiambia njoo saini mkataba. Amenifika hivi nimesaini, akaniambia he, sasa hivi tunaanza season 1, nitakulipa sio nini nini nini. Kwanza hela alonitajia siku hiyo mpaka napaliwa. Kwanza hela alonitajia siku hiyo ndo season 1 na ndo msanii mpya kwake. Sikuwahi kuipewa. Sio sijui na nani. Sijawahi kuipewa na mtu yoyote. Iwe kwenye kazi, iwe kwenye maisha, iwe kwenye nini. Sikuwahi kuipewa.
Iwe kwenye kuongwa.
Iwe kwenye kuhongwa, sijawahi kuipewa hata na mwanaume na nani na nani na nani. Kwa hiyo ilikuwa yani ni kilikuwa ni kitu tofauti sana kwangu. Huwezi kukielewa nikikuelezea. Lakini ile mimi Lisa ina maana sasa hivi nafanya kazi nalipwa. Tena kazi ambayo naipenda. I was like, oh. Na kila siku naambia Diamond nakushukuru sana. Kila siku nikikaa
Ambia asante sana.
kwa sababu Jua Kali imebadilisha sana maisha yangu hivyo. Imenipa mimi kikubwa, naona kama imenipa sana thamani. Kiasi kwamba kuna vitu vingine vya kijinga mimi mwenyewe nilikuwa navifanya siwezi tena kuvifanya. I'm like
Siwezi.
Siwezi. Sitaki kwanza.
Haya Lisa tu kama tulivyokuwa tumeongea mwanzo tukasema jamani hapa tumekuja hivi na hivi na ukaelezea bwana haya Imelda ndo maisha yangu. Basi katika maisha mengine najua wewe ni msanii na watu wanakuangalia, lakini kubwa zaidi pia ni msichana mrembo. Na nafikiri mrembo anayejitambua. Vipi kuhusu mahusiano sasa? Inawezekana DM zinapangana huko, kumbe mtu uko kwenye mahusiano yako.
Yaani kwa mahusiano yangu kidogo yako very complicated. Lakini for now nikisema niko single, unajua siku hizi kusema single watu wanaona ndo zao. Sitaki kusema niko single. Labda kwa sababu ni Kiingereza ndo maana ina sound vibaya. Mimi niko tu mwenyewe.
Badala ya single niko mwenyewe.
Niko single, mimi niko tu mwenyewe for now. Sina mchumba, sina mume, sina mpenzi. Sina mtu aliyoniambia anataka kunioa, anataka kunifanya chochote. Kwa mimi nipo tu.
Umejiamulia au unakataa zile request au ni kitu gani?
Unajua mimi ni mtu ambaye mara nyingi huwa niko kwenye mahusiano. Kwa sababu mimi mahusiano kwangu ni mahusiano. Yaani mahusiano mimi kwangu, mtu nikiwa akiwa mpenzi wangu, ile tunachukuliana serious serious. Yeye ndo anakuwa kila kitu. Ndo anakuwa rafiki. Yeye ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo pia mimi sipendi mahusiano ya kuonja onja vile tumedate ka wiki. Naona kama mzigo fulani hivi, yani nachoka. Alafu naona uvivu.
Unaona hayaendi sawa.
Haendi sawa. Naona pia kwa mimi nishakuwa. Kuna vitu tushafanya zamani unaona kawaida. Lakini sasa hivi unaona sasa leo nimelala na huyu. Wiki huyu tena, huyu tena. Inakuwa it makes sense kwa sababu pia umri unaenda, tunakuwa, maisha yanabadilika. Kwa hiyo ukiona tu vitu haviendi, pia sio lazima uwe kwenye mahusiano jamani. Watu wasichukulie kama mahusiano ni lazima, sio lazima. Ukiona mtu mnaendana, mko sawa, mnaelewana, mnaweza kufix situation zenu, mnaweza kusaidiana kusogea, kuwa na mtu. Lakini ukiona uko sehemu ambayo unaona kabisa labda sisi hapa future, hata kama future we can, kwa sababu mbele inatengenezwa, unaona kabisa kuna vitu labda haviwezi kubadilika, au unahisi labda niko kwenye mahusiano ambayo yana mushkeli, hatuaminiani, utakuwa unapoteza muda. Bora tu uwe mwenyewe. Huwezi jua kwenye kukaa kwako mwenyewe Mungu atakukutanisha na kitu gani.
Kutanisha sana mume. Sasa na pamoja na yote ambayo umeyapitia, umenielezea magumu, kupelekwa huku, kupelekwa huku, urudi kule, kusemwa huku, lakini pia kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe bado vinakuumiza. Acha hivyo tu vya mandugu, nini ambacho kinakuumiza sana
Mimi
mpaka sasa? Kiliwahi kukuumiza?
nimepitia vitu vingi, lakini ndio maana nahisi nimesamehe vingi sana. Lakini kitendo cha kumpoteza mamangu,
Exclusive za Imelda Mtema.
yani maumivu yake au ile feeling ambayo niliipata kipindi kile,
Pole sana.
Hivyo vyote havina issue yani. Yaani hivyo vyote nimeona kawaida. Kwa sababu hicho najua siwezi ku reverse, siwezi kubadilisha. Vingine naweza kubadilisha. Hicho tu. Hicho tu. Hamna kitu kingine.
Pole sana kwa kumpoteza mama, na kiukweli tukiwa tunaelekea bado siku chache iwe siku ya mama duniani, mimi na kuzidi kuombea na pia utuendelee kumuombea na natamani najua unatamani angekuwa hapa.
Sana. Ndio maana kinaniumaga vile yani sasa hivi. Kwa sababu kipindi nahangaika naye nilikuwa siwezi kufanya vitu vingi sana. Au nilikuwa hata kama nikifanya ninafanya vitu vingi mpaka nimfanyie kitu. Lakini now napata riski kidogo yani. Na wish tu angekuwepo vile nimfanyie hichi, nimfanyie hichi, nimfanyie hichi. Kwa sababu nilikuwa namfanyia kipindi ambacho hata siko hivi nilivyo. Kwa hiyo natamani angekuwepo. Nimfanyie tu vitu kama wamama wengine vile.
Pole sana Lisa, lakini baba si yupo?
Hey, baba yupo lakini baba sio mama. Baba yupo lakini
Nice, anafaidi sasa matunda ya mwana.
lakini yani ujue mama bwana. Kwa sababu kuna vitu vingine unakuta labda vya kike. Alafu wazee wetu wakichaga bwana. Sio kila kitu, hata story tu ya kawaida bwana unaona mzee hapa siwezi kuongea naye hivi vitu.
Acha hicho.
Lakini yani huwa na wish. Mimi nadhani angekuwepo, angekuwa anaishi na mimi. Yani huyo ndo mtu pekee ambaye angepata pass ya kuishi na mimi.
Kuishi na wewe.
Yes.
Kwa maana amekupigania.
Kabla ya mume, yes.
Pole sana Lisa, na tunazidi kumwombea mama ampumzishe salama, kwa sababu ni wengi pia wapo wamewapoteza wazazi wao, lakini pamoja na yote wanazidi kuwaombea.
Nashukuru sana. Na mimi nashukuru sana kwa sababu nina watu ambao kiukweli yani sijawahi kuwa na ule upweke ule wa kujiona. Nina watu tu ambao Mungu amenipa watu wanaonipenda maskini, wanaonijali, ambao hata nikiwa na shida naweza nikapiga tu simu moja nikaona kama kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo nashukuru sana. Ui, jua kali Mungu wangu.
Familia ile
Yaani jua kali nawapenda sana sana, yani sijui nikueleze vipi sana, kwa sababu nahisi wao pia wanafanya kama nijione kama hata ndugu zangu wasiwamiski hivyo.
unawamisi sana jua kali.
Yani naweza nisiposhuti wiki, naanza kumcheki wizi wizi, kwani hatushuti?
Tayari ushamisi familia
Nishamisi familia, nishamisi yale mazingira ya kuwa around, tunafanya kazi, tunacheka, tunasaidiana, yani ni familia ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo.
kweli. Okay. Mimi kwanza Lisa, naomba nikushukuru kwa kuweza kunipa nafasi, pia kubwa zaidi hata kwa kunikaribisha nyumbani. Iko ni kitu kikubwa, kukaribisha nyumbani, kuona nyumbani, tukakaa tukapiga story kwanza za muda mrefu, alafu ndo tukaingia kwenye interview hilo. Kwanza nakushukuru.
Karibu sana Imelda, anytime.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri hizi ndio exclusive za Imelda Mtema ambazo nazozisema kila wakati. Ni exclusive kwa sababu tunapata vitu ambavyo wewe hujawahi kuvisikia, lakini hata wengine hawajawahi kuvisikia. Kama alivyosema yeye mwenyewe, kuna vitu ambavyo ameviongea leo hakuna mtu ambaye ameweza kuvisikia. Hii ndio maana hasa ya exclusive. Mi naomba kumshukuru sana pia Lamata ambaye ndio director wa Jua Kali kwa kuweza kunipa nafasi sasa ya kufanya mahojiano mbalimbali na wasanii wake, kuniwezesha kufanya mahojiano haya, kwa sababu unajua tena katika mambo haya unakuta kumtafuta huyu yuko kule yuko kule, lakini yeye amefanya kitu. Lakini na mimi sasa nakuomba usiache kutazama Jua Kali, kwa sababu sio tu kutazama na kuona unafurahi, lakini zinafundisha, kwa sababu kila kona ina namna ambavyo inafundisha watu na watu wanajifunza, kwa sababu ni maisha ambayo yale yale tunayoishi kila siku. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera uko naye Bernard Belama. Naomba uendelee kutizama Global TV. Kiukweli ina mambo mengi mazuri ya kuburudisha, ya kufundisha, michezo na vitu vingi. Asante.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike.
Maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.